Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Juma Hatibu Chumu amewaomba wakazi wa mkoa wa Kigoma kuwafichua wahalifu wakiwemo wahamiaji haramu ambao wanaingia nchini wakiwa na silaha za kivita ambazo hutumika katika vitendo vya uvunjifu wa sheria hapa nchini. Chumu ameyasema hayo wilayani Uvinza na kuongeza kuwa wakazi wa wilaya hiyo wana fursa ya kuilinda na kuitetea nchi kwa kutowafumbia macho wahamiaji haramu. Tuungane na mwandishi wetu Doto Elias kwa taarifa zaidi kutoka Kigoma.
Mwenge wa Uhuru umeanza mbio zake mkoani Kigoma ukitokea mkoani Tabora baada ya makabidhiano kati ya kaimu mkuu wa mkoa wa Tabora Seleman Komchaya na mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Isa Machibya, makabidhiano ambayo yamefanyika katika kijiji cha Chagu wilayani Uvinza.
Mwenge wa Uhuru kwa heshima zote, naahidi kuulinda na kuenzi Mwenge wa Uhuru.
Akitoa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu Juma Hatibu Chumu akawaomba wakazi wa mkoa wa Kigoma kutokuwafumbia macho wahamiaji haramu.
Wafichue wote wahamiaji haramu, tushirikiane ndugu zetu wa idara ya uhamiaji kuwafichua walioingia ndani ya nchi yetu kwa njia ambazo sio rasmi. Kumekuwa na vitendo vya uingizaji wa silaha mbalimbali ndani ya nchi yetu kwa njia za mipakani. Ndugu zangu, tukiwagundua wale wote ambao wanamiliki silaha, wale wote ambao wanaingiza silaha katika mikoa ya jirani kutoka nchi jirani kuja Tanzania, lazima tusiwafumbie macho. Leo tunasikia mara kituo cha polisi kimevamiwa, mara ujambazi umeingia sehemu gani, mara vijana wameuliwa. Tatizo linakuja sisi wa Tanzania tunapofumbia macho vitendo hivyo vya ukatili na ugaidi.
Kuhusu uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu, Chumu ametoa rai kwa wananchi kutokowachagua viongozi wenye dhamira ya kuwagawa Watanzania.
Watakuja kuomba ridhaa zetu. Wapo ambao watakuja kwa njia ya amani na utulivu, lakini wapo watakaokuja kuhamasisha vurugu, machafuko na maandamano. Tuwachagueni viongozi wanaodumisha amani na upendo. Tuwachagueni viongozi wanaotuunganisha Watanzania tukawa kitu kimoja. Tusichague viongozi ambao wana dhamira ya kutugawa Tanzania. Tusichague viongozi ambao wana dhamira ya kuanzisha vurugu na machafuko ndani ya nchi yetu. Tutakuwa tumechafua amani kwa mikono miwili. Ndugu zetu wa Burundi wanakimbia nchini kwao, wanakuja Tanzania, tena wanapitia mkoa huu huu wa Kigoma. Maana yake ni kwamba kwao amani hakuna. Wewe Mtanzania ukivunja amani ya nchi yako utakimbilia wapi? Tuangalie ndugu zetu wa Sudani ya Kusini wanavyohangaika, amani wamekosa ndani ya nchi yao. Tuangalie ndugu zetu wa Rwanda, tuangalie Kongo, tuangalie Libya, tuangalie Afghanistan. Amani ndiyo jambo la kwanza katika mustakabali wa maisha. Wewe Muislamu mwenzangu, huwezi kufanya ibada kwa utulivu kama amani hakuna. Wewe Mkristo huwezi kuabudu kama amani hakuna. Wewe mkulima huwezi kulima kama amani hakuna. Wewe mvuvi huwezi kuvua kama amani hakuna. Rai yangu kwenu, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa na viongozi wa makabila mbalimbali, lazima tuhubiri amani na upendo wa nchi yetu.
Kutoka wilayani Uvinza mkoani Kigoma, katika mbio za Mwenge wa Uhuru.